Gavana Barasa alitangazwa mshindi na afisa wa uchaguzi Felix Ngala pamoja na maafisa wa chama hicho wakiongozwa na Violet Ananda. Gavana huyo aliahidi kuweka chama hicho kuwa imara katika kaunti hiyo kwa kuzingatia kuhakikisha chama cha ODM kinapata viti vingi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Pia alizindua timu mpya ya mtendaji wa ODM ya kaunti ya Kakamega, Nelson Majimbo kama naibu mwenyekiti wa uratibu, akijumuisha mbunge wa Likuyani Innocent Mugabe kama katibu wa uratibu, mbunge wa Butere Tindi Mwale kama katibu wa uratibu, Ben Mukoto kama mratibu wa hazina, mwakilishi wadi Gladys Mkongolo kama kiongozi wa wanawake, Ernest Kea kama kiongozi wa vijana, Rosemary Makonjio anayewakilisha watu wenye ulemavu na Rose Atieno kama mwakilishi wa maslahi maalum.
So, I'll call the chair of the house now, duly elect Chairman Honorable Fernandes Barasa. Yes. Kwenda kando, nataka kuanza na chairman. Very simple.
Yes.
Any person, any aspirant mwenye anataka kiti ya uchama, tafadhali kama kuna proposal na propose haraka.
I'm proposing Fernandes Barasa.
I'm seconding Fernandes Barasa. My name is Francis George Lama ODM Butere.
Proposer Wahesi Rogers Masai, Chairman Wanabaholo.
Where is the candidate? Ya kwanza amejitokeza. Mara ya pili, wale wanasema Fernandes Barasa.
Nikiripotia Pendo TV kutoka Ikolomani, langu jina ni Michael Sifuna.